Michezo niko na mzee wangu mzee Malinyi akiwa anakula, sio kula, anakunywa gahwa. Mzee Malinyi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifale kusha.
Tayibu, kwema?
Alhamdulillah, habari ya kwako?
Bana, safi kabisa.
Karibu.
Asubuhi asubuhi na gahwa.
Ndio mambo ya kimjini hata ya kipwani. Mambo ya kipwani.
Au sio? Sawa bana, mimi tuanzie hapa. Simba Sports Club, wakati naingia udhamini wa mtu wa jezi kwa upande wa Jayrutty, alionekana akitoa ahadi kwamba atawapeni mchezaji yule ambaye mnamtaka nyie.
Ndio.
Na mlikuwa mnaonekana mnamtaka Feisal Salum, na mara nyingi nikiongea naye ukasema yule tunamchukua. Mzee Malinyi, leo utanijibu kitu gani sasa? Na tayari yule Azam amwambia he there to stay, haendi popote.
Kumtaka mchezaji yeyote sio fei tu. Wachezaji wako wengi Afrika. Wachezaji wako wengi Afrika.
Wapo wengi.
Unaweza kukuta pengine Jayrutty, mdhamini Jayrutty, pengine amefuata matakwa ya kocha. Pengine kocha unaweza kukuta amemwambia pengine wachezaji hao niliosajili wanatosha, tusubiri dirisha dogo, pengine kuna kifaa kingine kiko nje ya nchi, hicho nitakitaka hicho.
Tunakuja huko.
Sawa sawa. Kwa hiyo hatuwezi hapa tukalazimisha na Feisal Feisal. Sawa sawa. Alafu kingine kinachokuja, kwamba sisi hatuwezi kuwapa hela Yanga. Asalani hatuwezi kuwapa hela Yanga.
Yaani kwamba lile dili mmelikatisha kwa sababu kuna percent na kwenda Jangwani.
Asalani hatuwezi kuwapa hela Yanga. Hatuwezi kuwapa hela Yanga afu akapige kelele. Sawa? Hatuwezi kupeleka hela yetu. Hela yetu sio chafu. Sisi tunawaambia hela za Simba sio chafu. Tukatoa bilioni 1 tukawapa Yanga ya nini?
Si mnamtaka?
Kwa sababu kwanza hata utaratibu wa mikataba Yanga wenyewe wamekosea. Wameingiza Simba moja kwa moja. Kwa nini waingize Simba moja kwa moja? Tukipeleka FIFA tumeona ile kama si Faisal tukimchukua. Tukipeleka FIFA watafungiwa watu hapa bure.
Sasa kwani si Yesu amesema
Watafungiwa watu. Kwa nini uhusishe Simba? Kwa nini uhusishe Simba? Kwa hiyo sisi ni watu wa busara. Tumetumia busara. Sawa sawa, tumetumia busara. Feisal mwacha aendelee na Azam, muda ukifika atakuja kwa sababu yeye anaipenda sana, anaitaka sana Simba kuja kucheza.
lakini muda huo ukifika unakuta sabla ndio umri umeenda, kiwango kinaanza kushuka.
Kwa Feisal, Feisal umri haujaenda bado. Yaani kwa wakati huo ndio atakuwa yuko bora zaidi kushinda sasa hivi.
Bado sana.
Wakati huo atakuwa yuko bora zaidi na ndio atakuja kuisaidia Simba vizuri zaidi kwa wakati huo. Yaani sasa hivi ndio anazidi kukua Feisal.
Sasa hivi wanampitisha kama ni dhahabu kwenye moto, wanamsafisha safisha.
Wanamsafisha kama nuru ndio inazidi kuja kuongezeka.
Kuongezeka. Sio?
Tena hapo inaweza kukuta hapo tutakapomchukua wakati huo. Sawa sawa. Sasa hivi Azam si wameweka kwamba Feisal kama kuvunja mkataba dola 500,000, si ndio?
Ndio.
Wakati sisi wakuja kumchukua yeye, thamani itaongezeka, tunaweza kukuta pengine kuvunja mkataba bilioni 2.
Lakini pia mzee wangu, mimi niliwasikia nyie mkisema huyu ndio mchezaji wetu tunayemtaka. Ile ahadi na kuwaje leo hii mnasema imegeukia kwa uongozi ndio watadili naye?
Ndio tunachosema hivi, kwa sababu mchezaji bado alikuwa na mkataba wa miaka 2 nafikiri na timu ya Azam.
Mwaka mmoja ulikuwa.
Mwaka mmoja na timu ya Azam.
Ndio.
Sawa sawa. Inachokuja kuvunja dola 500,000 kuwapa Azam haikuwa shida.
Shida ni nini?
Shida ni kumpelekea mtu mwingine hela. Kumpelekea mtu mwingine. Unajua hizi timu za Simba na Yanga, mtu kumpelekea mwenzie hela haitokagi, haiwezekani, haitawezekana.
Ndio mtihani.
Haitawezekana.
Kumbe tusi kusema kwamba Yanga ndo kakakatiza nye deal la Feisal.
Mwaka mmoja sio mwingi. Naam?
Young Africans wamewakatiza deal la Feisal.
Sio kukatiza, yeye alijua kabisa wakati ule anakwenda Feisal anakwenda Yanga, alijua kule anakwenda kupita tu. Ndio maana aliweka kile kitu pale.
Anakwenda
Wakati anakwenda Azam. Samahani, wakati anakwenda Azam, anatoka Yanga anakwenda Azam. Walijua kule anakwenda kupita, anakwenda Simba.
Anakwenda Simba huko.
Ndio maana wakaweka kile kitu. Lakini kwa wakati ule Simba haikuwa na mipango hiyo. Ila wao tu pengine kwa uoga wao na pressure yao, wakaweka kile kitu. Sawa, sisi tunasema uhai tu, mwaka sio mwingi huu.
Lakini mara nyingi nyinyi mnafanyiana huo unyama huo.
Tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe, kutoka Yanga kuja Simba, kutoka Simba kwenda Yanga. Sawa sawa. Lakini sasa hivi tumeacha tabia hizo. Umeona kuna mchezaji tumechukua kutoka Yanga sasa hivi.
Hakuna.
Tumeshaacha ushamba huo. Mchezaji hayuko Yanga tu. Wachezaji wako timu kibao, wachezaji Afrika wapo. Ndani ya nchi wachezaji wako kibao. Sawa sawa. Sasa hivi tumemleta mtoto Moses. Tunajua kabisa anakuja na fit, kacheza Ulaya Norway. Sawa.
Na inasemekana ile
Na inasemekana kwamba ameletwa na Mbwana Samatta. Hasa tuwezi kumvunjia Mbwana Samatta heshima yake. Mbwana Samatta ameamua nenda kacheza Simba. Kwa heshima ya Mbwana Samatta tunavyomheshimu na yeye anavyoheshimu Simba, mchezaji wetu kutoka kwetu sisi ndio tulimuuza kuanzia safari. Lazima tumpe nafasi yake.
Na inasemekana kwamba Morris Abraham yeye ndiye amekuja baada ya nyie kushindwa kumpata Feisal Salum Abdallah.
Hapana. Hapana. Moses kuja Simba ilikuwa ni mipango ya Simba kumchukua Moses kwa sababu mchezaji amerudi kutoka Norway.
Sio kama mmeona kule kumegoma sasa.
Hapana. Kwa sababu Moses ameanza kucheza mazoezi na Simba taka ligi haijaisha. Ligi iliyopita haijaisha.
Moses anacheza mazoezi na Simba. Sawa sawa. Moses anacheza Simba, anacheza mazoezi na Simba.
Anacheza mazoezi.
Sawa. Kwa hiyo mipango ya Moses ilikuwa tangu wakati huo anarudi kutoka Norway.
Mzee Malinyi alionekana pia mchezaji juzi mlivyocheza mechi ya kirafiki mkashinda goli 2. Alionekana mchezaji ambaye watu ni sura ngeni, anaitwa Nabi Kamara. Nabi Kamara amefika pale kama kufanya majaribio. Watu wanajiuliza Simba ambayo inakwenda kufanya competition na matimu makubwa, club namba 5 kwa ubora Afrika, kwa nini mpaka leo hii inafanya majaribio kwa wachezaji, isifanye scouting ya kueleweka ikamchukua moja kwa moja?
Unajua mahitaji ya Kamara sio ya Simba. Unajua klabu ya Simba wachezaji wote dunia, wachezaji wote Afrika wanataka kuja kucheza Simba.
Unataka kusema nini hapo?
Wanataka kucheza Simba.
Simba.
Kwa hiyo Kamara ameitaka Simba mwenyewe.
Mzee Malinyi Kamara
Nasema Kamara ameitaka Simba mwenyewe. Anapata sifa kutoka
kwa ndugu zake wakina Musa.
kwa goalkeeper. Kwa goalkeeper. Musa Kamara vipi maisha haya? Na kama yule alikuja hapa na ile saxophone kucheza hapa. Sawa, alikuja kucheza hapa. Kaona umati uliokuwa pale kiwanjani. Kaiona timu yenye mashabiki bora. Sawa, timu yenye mashabiki bora. Kwa hiyo mwenyewe ndiye ameomba.
Sio kwamba mmemchukua mfanye majaribio.
Mwenyewe ameomba, nataka kuja kama bado mpira wangu mliuona, lakini nataka nije hapo nifanye majaribio na nicheze.
Sasa hawa wakina
Sasa Nabi Kamara yule Kamara, Musa Kamara amemwombea ndugu yake, tumesema mwache aje.
lakini mbona
Iwapo kama kocha atasema asajiliwe, tutamsajili.
Mzee Malinyi, nimeona Hansi aliposti kabla kwamba yuko pale kwa majaribio, Simba mmemchukua mfanye majaribio, kama Fadlu akimridhia mtamsajili. Ndio watu wanahoji hapo, Simba kwa ukubwa wake kwa nini?
Unategemea kila siku wanakuambia Hans Rafael ni kibaraka wa Yanga, analipwa na Yanga, anakula kwa JSM. Sawa?
Lakini si anazungumza ukweli.
Nasema hivi Hans Rafael. Sawa sawa, ni kibaraka wa timu ya Yanga. Anakula Yanga, analipwa na Yanga, anavishwa na Yanga. Sasa unategemea ataizungumzia nini Simba? Kwani Yanga hakuna wachezaji kuja kufanya majaribio? Kwani wachezaji wangapi Ulaya huwa wanatolewa kutoka Manchester United kwenda kufanya majaribio timu nyingine? Manchester United ilimchukua mchezaji mmoja miaka ya katikati ya mzee Alex Ferguson. Manchester inafanya vizuri. Kuna mchezaji nake nimelisahau, alikuwa anatoka timu ya Angola. Alisajiliwa Manchester United, lakini baada akatolewa kwenda kufanya majaribio kwenye timu nyingine. Kwani hiyo ni shida? Mpaka yeye akakae kwenye vyombo vya habari kuanza kuponda na nini? Hata tumshangai, anatetea ugali wake kwa wazazi wake. Wala sisi hatuna shida na hiyo kitu. Sisi tunachukulia kwamba Kamara ni mzuri, sawa sawa, sio kwamba kufanya majaribio. Amekwenda kuchukua mazoezi ili mwalimu aone kama anaweza kuingia kwenye combination yake amsajili. Kwa sababu hatukuwa na mipango naye, lakini yeye amelazimisha na kuja kuwaonyesha, na kuja kuwalazimisha ili muwe na mipango na mimi. Tutamkatalia mchezaji huyo.
Mzee, nasikia mlifungwa 7 huko Misri.
Kufungwa 7 sio shida. Kwani timu za Ulaya wakina Manchester, wakina nane huwa wanafanya season wanafungwa mpaka goli 8, mpaka goli 9. Haijawahi kutokea hiyo. Lakini Liverpool haijawahi kutokea. Sasa shida hii kwa Simba.
Tunasikia shida, watu wanauliza kwa nini sasa hamkuposti mkatuonyesha video ile ambayo mmeshinda goli 2.
Kwani lazima tuposti sisi? Yeye ameipata wapi hiyo? Sasa ameipata tayari imepostiwa huko. Mpaka tuposti sisi? Yeye ameipata, si imeshapostiwa ndio kaipata.
Posti kwenye app.
Nasema hivi, huyu aliyoipata hiyo, kama ni huyo Hans Rafael, kama ni huyo nani kibaraka wa Yanga, ameipata si imepostiwa? Kwani lazima mpaka posti Simba? Sasa ameiona. Sasa ameiona kama tumefunga goli 7. Wala haina shida.
Wanataka mnapoposti matokeo yote yapostiwe vile vile.
Hao wanaowasifia wanaposti matokeo yote. Yote wanaposti.
Hawa watu wa Jangwani hawa bado hawajacheza mechi za kirafiki.
Wanaposti matukio yote. Sasa wanaposti.
Ndio mechi yao kesho tarehe 15 na Rayon Sports.
Nasema hivi, wanaposti, waache ushabiki. Waache ushabiki. Sawa, waache ushabiki. Tuache siasa. Tuache siasa. Hata wachambuzi, waache siasa. Waache mapenzi. Sawa, wanapokaa kwenye vyombo vya habari au mnapokaa kwenye vyombo vya habari, zungumzieni taaluma yenu. Msizungumzie na ushabiki, pengine nikifanya hivi, nikienda kule kwa engineer nitapewa 300,000 yangu, maisha yataendelea. Niiponde Simba? Hapana. Zungumza taaluma yako. Dhahabu izungumzie dhahabu, silver izungumzie silver. Sio silver kwa hiyo ikawa dhahabu na dhahabu ikawa silver. Ndicho wanachokifanya wale jamaa. Wasubiri. Wasubiri. Pre-season iko Cairo. Pre-season iko Cairo.
Wanasema
Usajili huu tofauti na wanavyofikiria wao. Ule uliopita walisema kwamba oh, timu ya kuungaunga, timu ya tumefika finali.
wanasema
Ile. Sasa hii hapa hii ya kukamilika. Watu ambao tulikuwa tunatarajia wale ambao waliondoka kama kina Meddie Kagere, hata tumepata wale mbadala kama kina zaidi ya kina Meddie Kagere. Shughuli itakuwepo kweli kweli hapa.
piga gahawa kidogo hapo.
Magolikipa. Mimi shida yangu, hofu yangu kubwa, watu wanaanza kukosa golikipa.
Kama hapa kwenye hii ngao ya hisani tukutana. Goalkeeper ndio kao ndio mwisho wa maisha yake ya mpira.
Gahawa gahawa, tunaendelea bwana. Bana, kuna issue nyingine ya hawa wachezaji wenu.
Sijamaliza, ndio kidogo.
Hujamaliza? Haya, sawa.
Goalkeeper inaweza ikawa ndio mwisho wake wa mpira. Vile vitu vya Bajaber ni hatari. Nyuzi 90. Hapigi hapa chini, pale, fuata pale.
Kwamba golikipa wa timu gani au timu zote za ligi kuu?
Eh?
Timu zote za ligi kuu.
Tunaanza na huyu wa mtani wetu. Au wengine watafuata magolikipa wengine wagonjwa wagonjwa watafuata. Tunaanza na huyu pale, fuata pale. Yesu wewe na protector, afuate kwenye 90 kama akuvunjika bega safari.
Na kamishale huyu.
Vitu vya Jabir ni hatari, ni hatari.
Screen protector.
Hakupelekei chini, hakupelekei hapa, pale. Kama wewe mwanamume unajua fuata pale.
Wanasema wanafunga watoto wa ligi za daraja la chini.
Nasema hivi, pale.
Bajabiru.
Nyuzi 90 kaifuate pale. Kama wewe goalkeeper kama hujapasuka kichwa au kuvunja bega na ndio kama mwisho, unalalamika tu. Kila kirudisha bega alirudi. Ndio safari hiyo.
Wanasema wenyewe wanakuambia hatuwezi kutishwa na goli moja tu. Mtu kafunga goli moja mnapiga kelele.
Goli moja ndio hilo hilo sasa, goli moja. Wao wapi amefunga ngapi? Au wapi walioleta amefunga ngapi?
Wao wanatuonyesha mazoezi yao ya KMC.
Nasema hivi, wao wanataka afunge ngapi?
Ah, wao.
Kwani huyo Mayele alivyokuwa anacheza hapo anamuuza anafunga magoli mangapi mangapi? Si hilo moja moja. Unajua shida ya hawa jamaa zetu, shida ya hawa jamaa zetu.
Ni nini?
Hawa jamaa zetu viande hawa viande. Shida yao hawa viande. Shida yao. Wao ni watu wa kubeza beza vitu tu hivi.
Hata kama kizuri.
Wa kubeza vitu. Wanaleta ukariakoo mno. Waache ukariakoo. Unajua ukariakoo ukizidi. Ukariakoo ukizidi.
Ndio.
Una mambo mengi tena ya kubeza.
Kwa hiyo mzee
Anaweza kuja sasa hivi hata wewe ukileta ukariakoo, katoka mtu pengine kutoka Tanga au katoka mtu kutoka Songea. Sawa sawa. Hata kimaisha unaweza kukuta amekuzidi. Japo uko hapa mjini, lakini utambeza, mshamba huyo.
upo mjini. Shamba.
Hana lolote. Jogoo la shamba liwiki mjini.
Wakati kimaisha.
Unaona maneno yale ili mradi tu ya kujikweza kweza. Ndio hawa jamaa zetu.
Kwa hiyo silaha kubwa ambazo zitawaua Young Africans ni Mohamed Bajaber pamoja na Jonathan Sowah, the Black Lion.
Umemsahau mtu mwingine Kante. Ana mipira ile. Bwana yule mtu hatari. Tena huyo ndio hatari kweli kweli. Yaani mpira unakuja unavyokuja ndio hivyo hivyo yani. Ukiuleta hivi atafanya hivi, ukileta atafanya hivi.
Anasema Kante.
Ukileta hapa atafanya hivi. Ni hatari. Yaani ni ile pale mimi naita sumaku.
Wanasema
Ile naita sumaku. Yaani mpira ukija unanasa wenyewe hapo anautupia.
Na wenyewe wana wakwao kule.
Nasema hivi, huyo mechi 10 ya kucheza.
Musa Bala Conte, Mohamed Doumbia.
Huyo mechi 10 ya kucheza. Mechi 10 ya kucheza. Huyo Musa Bala Conte sasa. Musa Bala Conte kwenye timu ya Saxfin aliyocheza. Na huyo alikuja kucheza Simba, huyu alikuwa zaidi. Kwa sababu alikuja hapa na timu. Wale watu walikuja hapa kwenye na timu wale. Nasikia? Zaidi ya yule jamaa unaosema anakwenda kufanya majaribio. Kumbe Simba iliona mbali ujue. Kumbe kuna mtu ambaye walikuwa walimuona wao. Kama kocha alimuona. Sawa? Ila hakuwa na matarajio sana kwamba ngoja niangalie kwanza kwa watu wengine. Huyu aliyosema alikuja kufanya majaribio na huyo Conte. Huyo ndiye alikuwa anamweka benchi huyo Conte.
Kumbe
Ni hatari kaka. Huyo Conte.
mmeona lakini mazoezi yao wanavyoyaposti mitandaoni, Doumbia anavyoachukua watu wanapita huku wanaachiwa huku.
Sasa Doumbia si tunashika na Doumbia bana. Ha? Atakuwa Dovia. Huyu watakuja kumuita Dovia. Watakuja kumuita Dovia. Si unasema Doumbia? Watakuja kumuita Dovia. Tulia tu. Watakuja kumuita Dovia. Sawa?
Unaambiwa ndio balaa jipya mjini.
Wanamchukua klipa peke yake, anapiga dandana, anajichenga mwenyewe, anajipiga chenga mwenyewe, anajifisha kanzo mwenyewe. Tusubiri kwenye 90.
Sasa mzee wangu, shughuli mtaanza kuiona kesho, wanakuambia wenyewe wana jambo lao dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda.
Lion Sports wana watu. Lion Sports wana watu.
Timu ya kawaida unasema nao.
Timu ya kawaida sana. Mimi simeona imecheza na Azam kwenye ile mashindano yale ya shirikisho sijui nini. Timu ya kawaida mno. Katika watu niliowakuta pale Lion Sports mtu mmoja tu. Kuna yule sio beki namba 3, lakini wachezaji wote wagonjwa tu. Wachezaji wote wagonjwa, ana timu ya kawaida mno. Unasikia? Lion Sports ana timu ya kawaida mno. Na ndio hichi anachofua anachofanya yeye hapa mwanzoni kwenye hii majaribio ya mwanzoni haya kupima timu yake. Huwa anachukua timu mbovu ili aifunge, aseme timu yangu, apige kelele. Mbona sikiliza, mbona hakuwaita Mamelodi?
Kwa hiyo sio,
Kwa nini usiwaite Mamelodi? Ukitaka kupima ita Mamelodi. Ametoka juzi kwenye kombe la dunia.
lakini waliwaomba nyie.
Sawa? Nani?
Waliwaomba nyie.
Uwezo huo hana, yale maneno ya uani tu. Yale maneno alikuwa anaongea, unasikia?
Waliwaambia
Yale nasikiliza kwambie, yale maneno alikuwa anaongea Alikamwe ya kutuomba sisi. Sawa?
ndio.
Yale ni maneno ya uani tu. Unajua kwenye msiba, unapotokea msiba. Unapotokea msiba, mababa ndio wanakaa mbele.
Msiba.
Wanapanga taratibu za msiba. Wakina mama wanakaa uani kwa wanapika uji na nini.
Nyuma.
Mipango yote ya msiba inatoka mbele huko.
Unamaanisha nini hapo?
Ndio namaanisha na hawa jamaa hawa. Hayo maneno ya uani tu, wala si ya utishi hayo. Safari hii kitapigika.
Mmejipanga.
Kitapigika. Kama mwaka huu na kudhamini mitimu yake minane na nini na hivi. Kachukua ushindi kwa tabu hizi zote mbili aliochukua hizi kwa tabu sana. Sisi wenyewe tu matatizo yetu ya ndani tu ya uongozi wetu ndio yanasababisha yeye kuchukua ubingwa.
Teknolojia mzee, watu tunahifadhi.
Hakuna teknolojia, wewe hifadhi. Fikiria.
Ngao ya jamii sio mbali.
Fikiria ndani ya miaka miwili ni matatizo ya uongozi wetu tu kutokuwa bora. Lakini kama uongozi uko bora, ndani ya miaka miwili asingechukua kombe wewe.
Hata kidogo.
Angalia kombe lake anachukua kimatatizo. Yaani kishida shida. Yaani Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Hasa nasema hivi, hakuwa bora kabisa.
Sio kwamba alikuwa bora. Hakukanda lakini.
Nasema hivi, kunikanda kwake yeye ndio inakuwa matatizo ndani ya uongozi wetu. Kutokuwa uongozi viongozi bora.
Ila hana chochote.
Tumekosa viongozi bora wa kawaida tu.
Ila Yanga
Lakini kama wanapatikana viongozi bora, anapatikana chairman tafu. Hapindui yule.
sasa viongozi wenu si ndio wale wale mko nao sasa hivi na mnakwenda kuanza nao msimu.
Safari tunasimama wenyewe. Tunasimama wenyewe wanachama na mashabiki, tutasimama wenyewe kwa jasho na damu safari tutasimama kwa jasho na damu.
Na vikosi vyenu.
Safari tutasimama kwa jasho na damu.
Jasho na damu.
Sawa? Kwa jasho na damu. Tutasimama kwa jasho na damu kwenye hizi mechi safari. Lazima kieleweke. Sawa? Apigwe mtu, ubingwa uende Msimbazi. Hatuna biashara nyingine. Mwaka wa vikombe huu.
Mzee Malinyi wanakuambia wenyewe kesho kaeni kwenye runinga muangalie mpira unavyochezwa na wakina Doumbia.
Watakaa wajinga wajinga. Mimi nitakaa na mwangalia naangalia cheza na Sports bado kuna mpira gani?
Si unamwangalia mpinzani wako yupoje?
Kuna mpira gani? Bado mimi mpinzani nitamwangalia siku hiyo. Mimi mpinzani akitaka nimwangalie. Tupite. Yeye apite na mimi nipite tukutane finali.
Ngao ya jamii.
Mimi nitakaa tena kai napoteza muda wangu na muangalia Lions Yanga acheza na Lions Sports. Anacheza na timu mbovu kabisa Lions Sports. Timu mbovu kabisa. Eti nakaa napoteza muda kabisa yani. Niache kutafuta hela na kai na waangalia Lions Sports.
Tumalize na hili. Uliona wakichoma jezi juzi jana?
Nani?
Young Africans.
Wakichoma jezi ya nani?
Za kwao wenyewe.
Za kwao. Ndio laana hiyo sasa.
Baada ile tukio kule kupigwa kichwani.
Ndio nasema hivi. Hiyo sasa, hiyo ndio laana. Unajua unapochoma kitu chako, hiyo huko unajitia laana. Asija kalaumu.
Wanalilia hela zao za tofali la ubingwa.
Nasema hivi, kitendo cha kuchoma nguo yako uliovaa, unachoma moto, maana ndio unajitia laana na nuksi. Sasa wasije kalaumu mtu mwaka huu. Wasije kalaumu mtu. Kwa sababu mwaka huu ujue, mwaka huu wamezinunua shida nyingi tu.
Wanapokea kichapo.
Wamezinunua shida kwa TFF, wamezinunua shida kwa bodi ya ligi waliokuwa wanawabeba. Sawa? Mipango yao haikufanikiwa. Karia ondoke, Karia hivi, wakakaa na watu wao, wakawaleta watu wengine hata taaluma ya mpira hawana. Wanachukua fomu. Mtu anachukua fomu ya kugombea urais wa TFF, kabla hajatoka kwenye mlango wa TFF analalamika. Mimi nakwenda mahakamani. Mimi nakwenda mahakamani. Mimi nakwenda hata tukaelewa hawa watu wana kweli watu wa mpira hawa. Sasa lile lote limefeli. Sasa wasubiri kuumia. Sasa wasubiri kuumia.
Kuumia.
Na wasubiri kuumia. Mwaka huu wazazi wakalia, nguo zitakuwa ziko nje kama watamrudia kama wakati ule. Maka huwa akifungwa ndio matusi yao kakalia. Kumtukania wazazi wake, kufanyaje mwenyewe nini? Yaani wao ndio hiyo. Mwaka huu watamtukana sana. Mwaka huu watamtukana sana.
Mzee Malinyi, mimi niseme shukrani sana.
Asante sana.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la 40% kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.